Alafu sasa ndo mimi nikapata message ya huu hapa wimbo. Alinitafuta, kuna bro mmoja anaimba Bongo Flava anaitwa MARIOO. Waga na post sana naye pia nyimbo zangu alikuwa anapenda sana kabla hata ya huu wimbo. Akawa anazipost. Hiyo siku akanitafuta. Akaniambia, mdogo wangu, nimesikiliza nyimbo zako nyingi ila natamani uandike wimbo wa shukurani. Sasa mimi hapo nikifikiria situation ambazo niko nazo, nashukuru kwa nini sasa?
Yaani unashukuru nini kwa unayoyapitia?
Yaani asante Mungu kwa kipi? Wakati najua kabisa situation ambazo nazipitia nikimwambia mtu yoyote, hata mimi mwenyewe nguvu tu ya kuandika wimbo sina.
Huna.
Yaani nasema asante nini sasa? Unaona, wakati hapo ilitakiwa niimbe kuwa Mungu naomba nikumbuke. Mungu wangu nahitaji unione na mimi, mbona watu fulani wanaishi vizuri. Akanitumia pale na voice note WhatsApp. Akasema napenda sana unachokifanya na nini, kwa natamani uandike wimbo wa shukrani.
Anaitwa nani msanii?
Anaitwa MARIOO.
MARIOO, okay, huyu huyu tunamjua.
Yeah, MARIOO huyu huyu. Akanitumia pale na voice note na maelezo kidogo. Kwa kama alikuwa amenitumia usiku, mimi kesho yake nikasema hiki kitu siwezi nikakichukulia kama cha kawaida. Kwa nini hajauandika yeye huo wimbo wakati anaweza akaandika? Na kwa nini hajamwambia mtu mwingine wakati mimi sina hata ukaribu naye? Kipindi hicho hata sijawahi hata kuongea naye, hata kumuona sijawahi.
Kwa maana yeye alitafuta namba yako?
Alikuwa amenitafuta Instagram akaniambia nimtumie wimbo WhatsApp, kwa akanitumia namba. Na mimi sasa kumtafuta, nilivyotuma tu wimbo pale, bro mimi naitwa OBY ALFA, wimbo ndo huu hapa. Akasema asante. Ikaishia hapo, sikuwahi kumpigia wala kumuuliza tena, hey bro, waga sipendi sana kumsumbua mtu kwa sababu siku nyingine naweza nikawa na kitu cha muhimu zaidi nikampigia asishike kwa sababu pengine ya usumbufu wangu.
Ya usumbufu
Kwa hiyo sikumtafuta tena. Kwa hiyo message ya pili ndio ilikuwa hiyo hapa alikuwa amenitumia yeye. Kwa hiyo nikasema hebu kwanza niende studio. Nikaenda studio nikaandika hiyo chorus, nika record hiyo chorus. Vya kuimba sasa huku mbele sina.
Kutokana na
Kwa nitaimba, yani nitasema chorus inanitetea. Kwa bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Inanitetea. Haya sasa kwenye maelezo ya huku mbele ninaimba nini?
Unaanza pikipiki, kwa
Naanza pikipiki laki saba na ngapi, na wenyewe wale wa pikipiki wanapiga simu. Sisi tunakuja kuchukua pikipiki yetu bwana.